Sadness filled Sinoko village in Bokoli Ward, Webuye West, during the burial of Sebastian Omenda, a young man who died during the recent Sabasaba protest in Nyandarua. Religious leaders and residents used the funeral to speak out against politicians, accusing them of encouraging Gen Z youth to protest, only to abandon them when trouble arises. Pastor Alex of Divine Church and former Assistant Chief David Simiyu urged young people not to allow themselves to be used for political gain.
Rais wetu apunguze hasira. Vijana wetu wanaangamia. Vijana wetu, nataka niseme hivi, mwenzenu amelala, nyinyi wenyewe mahali mulipo, jaribu sana kushika nini, vitambulisho. Shika vitambulisho, alafu enda mpige nini, mpige kura.
Mwingine amesema, hata mwenzenu amesema, Gen Z mwenzenu, calm down, don't fight with the government. Na serikali huwezi kupata uongozi kupitia kwa njia ya mkato. Kilichoko wewe shika nini? Kitambulisho na utafute nini? Kura yako. Hakuna mkato. Na ukijaribu mkato utajua hujui. Serikali inabaki tu serikali. Serikali. Nimesikia mwingine hapa anasema na kwa hasira, kwa hasira. But the government remains the government, the government.
Wakati ambapo mtu anakufa kama hauna kitu, watu hawatakuja. Na kama una mali ya kutosha, wenyewe watajileta. Nataka niseme hivyo ni kwa sababu huyu kijana, angalia watu wa Bungoma, the politicians wenye wako kwa upinzani, hao ndio wamekuwa wa kwanza wangekuwa hapa, na wakikosa kuja hivi, na waambia hivi, vijana wetu mupate akili kwa hao, watawatanganya wamsukume baadhi ya kufa, hawatakuja ukulie wewe. Kama hujaona leo, you learn from today.
Sebastian's mother, Irene Nafula, said she was heartbroken by her son's death and called on the government to support and compensate the family.
Nilishtuka sana wakati risasi, nilisikia ati risasi imepiga Sebastian. Kwa sababu anaenda Jumapili na Jumatatu anakufa. Kusema kweli sio rahisi. Ni uchungu. Ni uchungu. Ni uchungu. Kanisa pahali muko, maombi tu mniombee. Hivi nimeona uchungu kwa sababu ameniwachia watoto wadogo, hata sijui nitafanya nini. Sasa ninaomba tu hata pahali serikali iko enisaidie ndio tulee hawa watoto.
Some youth led by Samuel Kimani urged fellow youth to stop the demonstrations, saying too many lives are being lost. They also criticized President William Ruto for ignoring the cries of young people across the country.
MP kifo yake ilituguza sana. Personally, mimi naweza sema hata mimi nilikuwa kwa maandamano. Lakini in one way or the other ilikuwa siku yake. Chenye tumekuwa tukipigania leo hii tumesema ifike mwisho. Wenye tuko na wao hapa Gen Z, sasa maandamano tumesema ifike mwisho. Sasa sababu kama maandamano itakuwa inatuchukulia mandugu zetu hapa, sasa tumekubali.
Kenya hii iko na katiba ambayo inalinda kila mtu.
The debate over youth protests and political responsibility continues. The people of Sinoko are left mourning yet another life lost and calling for a future where the voices are heard without bloodshed. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Florence Simiyu.